Wacha nirudie kwa hii nini finance, kwa budget. Hii budget yenye ilisomwa jana, it is $37 billion. That is equivalent to 4.8 trillion. Ukicompare budget ya Kenya na Tanzania, tumewashinda almost na 1.7 trillion. So I want to urge the minister for the treasury that this budget, which was proposed in the parliament, as Kenyan citizen, this is a very punitive budget which is supposed to be reversed. The reason I'm saying so is because if the main components, the main important sectors were not considered, example, education, agriculture, health, and tourism sector, the allocation which was given was very small. So we call upon the government to ensure that this budget, the President of the Republic of Kenya, please don't sign this budget because Wakenya wanateseka sana. Tunaomba President Ruto consider Kenyans and let us go back ifanyiwe amendments, because as per now how the country is, people are really struggling. Mr. Speaker, nikirudia mambo ya politics kidogo, as you can see there is political realignments zenye zinafanyika. Like today nimeona former deputy president alikuwa huko Western na nimeona wameenda huko na akina Kalonzo, nimeona huko Eugene Wamalwa, nimeona George Natembeya na wengine wao. The question which I want to put very clearly is that is this alternative united opposition, are they together? Because for today in Western Region tour we see that nani, Honorable Matiang'i was not there. So inamaanisha the opposition, they are not together. So when we are approaching the election, we want to call all Kenyans, wale ambao wanataka uongozi mzuri 2027, tufanye uamuzi wa busara, tuchague yule kiongozi mwenye tunajua ataangalia mambo ya economy ya nchi na mwenye ataendeleza nchi ikuwe sawasawa. Asanteni sana.
Haya, wacha tumalizie sasa.
Hivyo, I think it's a high time for the parents to take care of their children because this school unrest is something which is becoming rampant in Kenya. And as per my opinion, school wale ambao wanachoma shule, maybe mtu ametoka maybe from tuseme Nakuru County apelekwe tuseme county kama Kericho. I think this is the something yenye pia inafanya watoto wanachoma shule because wanajua after all hawatoki hapo. So I think my advice is that school, mashule zinafaa tu kama unatoka kaunti ya Nakuru unafaa tu usome hapo Nakuru. Kama ni mambo ya kaunti zingine ndio wanachangia kuchoma shule zingine. Hapo nimemaliza.